Mighty man of war.
Mimi napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa kuwa amenitendea mambo makuu makubwa
Makuu na makubwa sana.
sana. Mwaka jana mwezi wa 8 mtoto wangu aliamka asubuhi akawa haongei, yani alikuwa bubu.
Akawa bubu.
Bubu kabisa, hatoi sauti wala haongei, anaongea kwa ishara.
Ehe. Kwa ishara. Alikuwa na umri gani?
Mwaka jana mwezi wa 8 alikuwa na miaka 9.
Miaka 9. Ghafla kauli katika.
Ndio.
Akawa anaongea kwa vitendo.
Akawa anaongea kwa vitendo, akiona umuelewi mpaka kuandikia kwenye karatasi.
Akawa anaandika.
Ndio.
Ehe.
Tukahangaika hospitalini huku na huku, lakini kukawa hakuna mafanikio yoyote.
Hakuna mafanikio yote mahospitalini.
Ndio.
Ehe.
Basi baada ya hapo tumekaa mwezi wa 12.
Umejaribu jaribu na kwa wataalamu.
Nimejaribu, ndio.
Ukafika fika mule.
Nimefika.
Na wenyewe wakajaribu.
Kukawa hakuna mafanikio yoyote.
Ikawa hakuna mafanikio yoyote.
Ndio.
Ehe.
Baada ya hapo tukasikia kwenye redio kwamba kuna mtumishi mahali hapa, tukapatafuta, tukafika, tukaonana na kuhani. Akatupa maelekezo ya kutumia maji na mafuta na kufika kwenye ibada.
Ehe.
Baada ya kutumia maji na mafuta, mtoto wangu alianza kuongea, kwa sababu baada ya hapo pia alikuwa hahisi kukojoa, yani akitaka kukojoa mpaka umwambie aende chooni aangalie maji ndio akojoe. La sivyo ndo anakojoa, Ndio.
Akiyaona maji tu ndo mkojo na yeye unatoka.
Lakini
ila akilala alikuwa anajikojolea kitandani.
Ndio, hata akikaa ukimsahau anakojoa hapo hapo.
Na miaka 9.
Miaka 9.
Kwa hiyo akarudi kama zezeta sasa.
Ndio.
Ehe.
Na vitu alivyokuwa anafanya akiwa na hasira anatupa nguo ovyo. Basi nilipofika mahali hapa kwa kweli sijaamini, ila namshukuru Mungu sana.
Jamani, usiombe upate ulemavu. Umezaa mtoto unamuona hatua zake ghafla ana change.
Amen.
Hakuna kuongea, hakuna nini.
Amina.
Anakuwa bubu ghafla. Aenda kukojoa mwenyewe.
Anakojoa mwenyewe na anabanwa na mkojo.
Na anaongea sasa hivi.
Na anaongea kabisa.
Hebu mpe maiki kwanza tumsikie. Unaitwa nani?
Bright.
Eh?
Bright.
Bright. Bright. Bright nani?
Bright William.
William. Oho. William nani?
William Mushi.
Aya. Akina Mushi hao.
Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Ulishaona bubu anaongea? Hebu sema kwa Yesu yote yanawezekana.
Kwa Yesu yote yanawezekana.
Kwa hiyo mama, uliona kama sasa umezaa bubu sasa.
Kwa kweli nilikata tamaa, yani niliona dunia yote yani ni mbaya, yani nikawa sielewi nifanyeje, kwa sababu nimehangaika huku na huku mpaka nikawa naishiwa pesa.
Hauna pesa sasa.
Nikawa sina pesa Ndio.
kwa sababu ya hili tatizo sasa. Ameshindwa kusema. Walipokuja nilimwambia mtoto wako huyu alilalamika aongei na anakojoa kitandani. Nikamwambia mtoto wako anachukuliwa na wachawi.
Amen.
Ndio wanamtumikisha na ndio wamemfunga kauli.
Amen.
Kumtupia pepo la ububu asiweze kujieleza mambo yanayotokea.
Amina.
Na baada ya kufunguka mdomo ndo akaanza kusema jinsi wanavyomtumikisha.
Amina.
Wale wanaokuwa wanamchukua kiuchawi.
Yes.
Hebu mpe maiki. Umesema unaitwa nani?
Bright.
Bright. Bright, ni wakati ulipokuwa umefungwa kauli ya uongei, ni wakina nani walikuwa wanakuja kukuchukua? Ndio ni mganga wa kienyeji. Eh? Walikuwa wako wengi?
Ndio.
Walikuwa wanakupeleka wapi?
Kwenye mapango.
Eh?
Kwenye mapango.
Kwenye mapango. Kule kwenye mapango mlikuwa mkienda mnaenda kufanya nini?
Naona wananiogesha damu.
Wanakuogesha damu, damu za watu, wanakumwagia mwili wako wote. Na mlikuwa mnakula nini? Nyama au nini?
Nilikuwa si chochote ila nilikuwa nakula nyama.
Ulikuwa unakula nyama. Sasa wao walikuwa wanakula nyama. Na mlikuwa mnaona nini kule? Kuna watu wengi, misukule au kuna nyoka, kuna nini?
Kuna watu wengi.
Watu wengi. Na wale watu ulikuwa unawafahamu au ulikuwa huwafahamu? Ulikuwa huwezi kuwafahamu.
Sasa wenyewe mnaweza kuona kama ilikuwa ni kitu kidogo, lakini kitu kikubwa sana.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Walikuwa wanamchukua, wanamtumikisha na wamemfunga kauli, hawezi kuongea kitu chochote.
Amina.
Amekuwa bubu. Mama, sasa unasemaje?
Amen.
Una lolote la kusema?
Mimi na furaha sana, namshukuru sana Mungu
Na furaha yako ni kubwa sana.
sana.
Yesu amekusaidia.
Amina.
Chapa mikono mingi.
Chapa mikono. Yes! Ongeza mikono mingi kwa Yesu.